Ya Mungu ndio kisi vinakuwaka hivi, things of God goes like this. Yeah. Tunashukuru sana kwa kwaya, tunashukuru sana kwa kwaya kwa nyimbo ambayo umetupatia. Mungu awabariki, Mungu awabariki, na nina imani ya kwamba maombi ambayo tunaomba usiku na mchana, the prayer which we are praying every day about choir and about the church, we're gonna go, I believe we're gonna go far. Yes, we're gonna go far. Physically, spiritually, we're gonna go far.
Praise God.
Yes, I believe it. Tunashukuru sana tena kwa presence ya kila mtu, tunakaribisha kila mtu. We said we welcome your presence to be here. You to be here is not by mistake. You are in the right place. Amen. Ndio maana wakati unapokuja ujue kama uko fasi kwenye panafaa. Ya, uko fasi kwenye panafaa. Hapa tunamwabudu Mungu mzima.
Kweli.
Here we worship the living God.
Yes.
Amen.
Amen.
Tutaenda kusikia mahubiri yetu ya leo. Lakini before I welcome the preacher for today, I'm going to give announcement first for the, we have a good announcement about, I have a Bible because there are people, sometimes there are some people who go early before even preacher never finish. Better I took this chance before. I have a two Bible here. Niko na Biblia mbili. Niko na Biblia mbili, niko na English na niko na Kiswahili. Hii Swahili ni study Bible. Unaweza ukisoma, ukinunua hii Biblia utakuta mafundisho na hii Biblia yangu hii na hii ni sawa sawa. Explication yote, maelezo yote yenyewe unapenda kuelewa iko humo. Ukipenda kujua mtu fulani utamkuta humo, banaelezea ni iko study Bible, ni Biblia ya kujifunza. Ukipenda kujifunza, unapenda kujua na kujua gisi unaweza kuhubiri humu, vyote utavikuta humu. Havitakuomba kwenda mbali, ni biko humu kila kitu. Ndio maana hizi Biblia na hii ya Kiingereza ni hivyo hivyo. Sasa hizi Biblia juu zimenunuliwa. Unajua Biblia Afrika, America there is no Swahili Bible. America kuna Kiswahili. Kiswahili kinatoka Afrika. Kinakuja mu aeroplane, he came from aeroplane to here. Biblia. Ndio maana hizi Biblia wamesema ya kwamba juu ya kusema tukusaidia watu, kusaidia watu, wakasema hivi ya kwamba hizi Biblia kwa pahali ya kusema juu zimelipiwa mandege, ziko mingi, ziko mingi sana.
Kweli.
Na wakaona Swahili service imeanza, hawana Biblia. Hawana Biblia watu. Wakasema kila mtu tu mwenye anahitaji Biblia dolari 30, dolari 30, dala 30. Banaita ba Amerika $30, 30, $35, oh sorry, $35.
35.
Hii moja tu $35. Juu imetoka mbali, wameprinti hizi, kuprinti hii ni pesa, kuitia ifike hapa ni pesa. Sasa ndio wakasema tuombe pesa kidogo tu, let's ask only small money, $35. 35, $35 ni ya Kiswahili.
Ndio.
Ndio wanasema aseme ule mwenye anahitaji Biblia. Wangapi wanahitaji Biblia ya Kiswahili? Wangapi? Oh, we have already, oh, 1, 2, 3, 4.
Write their names down after the service. You write their names.
Now French. Okay. Okay, we're going to talk later. You. French.
They
Tutaandika majina wenye wanahitaji, wenye wako na pesa. Mna pesa hapa hapa? Hamna cash. Oh, if I give you the Bible and then I write your name down, Monday you're going to come and give me money. Next Sunday.
We can get the Bibles this week. We can get the Bibles.
Okay. Tutaandika majina yenu kisha Biblia mwa hii wiki ndio mtazipata. Juu hapa baleta tu moja. Okay? Baleta tu moja hapa sasa tutaandika majina kisha ile majina hii wiki yenyewe inakuja mtapata mabiblia zote zenye mnapenda. Kama ni Kiingereza, kama ni Kiswahili mtazipata. Amena.
Amen.
Nafikiria matangazo imeenda salama ya Biblia. Nilipenda kutangaza hivyo juu kuna saa unahitaji Biblia ava mhubiri itakuwa vizuri. Tutasimama ili tukaribishe mhubiri wetu wa leo. We are going to stand on our feet so we welcome the preacher for today. We're going to clap the hand to welcome the preacher.
I did want to say, you can help me. You're going to do the Swahili, eh?
This one they understand this, they understand Swahili.
No, not the one lady. Yeah, let's do both of them. Let's do English and Swahili. I'll make it easy for you. Okay. Anyway, you may be seated.
Mnaweza kaa chini.
Yeah. I want to greet you in the name of the Lord Jesus Christ.
Nawasalimia katika jina la Yesu Kristo.
Is this one ready? Okay. Thank you, Dennis. Yeah. Let me say to you today how important it is for you to study the Bible.
Acha niwaambie leo ni inamaanisha nini nyinyi kujifunza Biblia.
And I heard somebody ask if there would be a French Bible, and the same Bible is available in French. Christina, you know, the lady that helped me to get those Bibles is here today.
Na aseme dada mwenyewe amenisaidia kupata sema Biblia yuko hapa, ni ule ule pale.
Yeah, stand up.
You can stand up. Okay. Amen. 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 Amen.
We have a ministry that is called Life Publishers. Life Publishers.
Tuna kazi ya Mungu ambayo inaitwa aseme maisha kutangaziwa, kutangaziwa kwa maisha.
And it's their goal to put the Bible in the language of anybody that wants to read the Bible.
Kazi yabo ni kutia Biblia mu lugha zote kwa kila mtu mwenye anahitaji kujifunza Biblia.
Who said that they wanted the French Bible?
Nani mwenye amesema anahitaji Biblia Kifaransa?
The French. They want some French Bible.
Oh, that too.
The French Bibles, the Full Life Study Bible, I know that the French Bible is available.
Aseme anajua kama hata Kifaransa kiko tayari.
So we're taking some time today because you remember from the very beginning when we were worshiping, we said we want to be people of the Bible, of the truth.
Amen. Mnajua wakati tulipoanza tulisema sema tunapenda tukue watu wa maandiko, watu wa ukweli.
So I can assure you I will help you by, if you write your name down and we'll make an order for the Bible, and as soon as you have the $35, then you can have the Bible to go study it
Aseme wataandika majina zenu na karibu tu unapokuwa na ile dolari 30 watakupa ile Biblia ili uende ujifunze ile maandiko
in whichever language you want to use.
kwa lugha yote ambayo unapenda kujifunza ndani.
Okay, so now today we're going to study the Bible.
Leo tutaenda kujifunza Biblia.
And I want to say thank you to Pastor for inviting me to talk about the truth, the Bible.
Aseme nashukuru kwa pastere kwa kuniinvite ili tuongee juu ya ukweli.
And I want you to read in the scripture with me today if you have a Bible. How many of you have a Bible today?
Bangapi ni bako na Biblia?
You have a Bible?
Wangapi wana Biblia? Wangapi?
Okay, quite a few. Praise the Lord.
Badogo.
Then turn to the book of Hebrews in
Asante sana. Tunasoma Muibrania,
the New Testament.
Mwagano Jipya.
Now, you know, when you get your Bible, you will find that there's a place that gives you all of the names of the books of the Bible.
Aseme ukitafuta maandiko Biblia utaenda huku mwanzo mwanzo huku kwenye wanaandika majina yote ya mashapitre.
That would be a good thing for you to memorize. I had to do that one time.
Ile itakuwa mzuri sana wewe kuvijua, na mimi nimevifanya hivyo mara kwanza.
And so today we're going to read from the New Testament book of Hebrews.
Tutasoma Muagano Jipya, kitabu cha Waibrania
It's in the New Testament.
iko Muagano Jipya.
The best way to find it is to go to the last book of the Bible, the book of Revelation,
Aseme kizuri cha kuipata ile verse, uende kitabu cha mwisho kule kwa Ufunuo, karibu ya Ufunuo,
and then start going left.
kisha njoo unarudia nyuma, urudie
You go left until you see the name Hebrews.
kisha ukishaenda kule unarudia rudia nyuma, utaona kwenye wanaandika Waebrania.
Hebrews. Waebrania, deal.
Yeah.
Okay. Now, in that In that book, we're going to go to the very last chapter.
Tutaenda mwa ile kitabu wa Ibrania, tutaenda kitabu chake cha mwisho.
And we're going to read in the 13th chapter of the book of Hebrews.
Tutasoma chapitre yake ya 13.
And we're going to read today. We're going to read slowly. Do you have somebody here with the Swahili?
Tutasoma polepole nani mwenye na Swahili?
Who's got the Swahili one that she, okay, our sister Judith will read it for us from the 13th chapter of the book of Hebrews. We're going to read verses 8
13:8 ya Ibrania
and until we get to verse 16, from 8 to 16.
mpaka 16.
8 to 16.
8 mpaka 16.
Okay?
Tutasoma Waebrania 13:8 mpaka 16 katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo hata milele. 9. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanyiwe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. 10. Tuna madhabahu ambayo wale waihudumiayo ile hema hawana ruhusa kula vitu vyake. 11. Maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi
Viwili, viwili, wili.
viwili vyao huteketezwa nje ya kambi. 12. Kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi tukichukua shutumu lake. 14. Maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. 15. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la njia yake yeye, kwa midomo iliungamayo jina lake. 16. Lakini msisahau kutenda mema na kushikiriana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezao Mungu. Amen.
Amen. Amen.
Asante. Asante. Now we're going to pray.
Tutaomba.
Mwenyezi Mungu, tunainama mbele yako leo kwa sababu wewe ni Mungu wetu.
Asante.
Kwa hiyo tunahitaji kujifunza ukweli.
Asante Bwana.
Tunahitaji kujifunza neno lako Bwana. Kwa hiyo tumeomba leo ya kwamba Roho Mtakatifu ishuke leo. Tutaamini ya kwamba tutaongozwa na Roho Mtakatifu ili wote wasikie ukweli na wapate uzima wa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ni yule wa jana na leo na hata milele.
Amen.
Tunaomba katika jina lako takatifu. Amen.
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 Now, today I'm going to talk to you about a very important subject.
Nitawaambia nani ya maana sasa, je ya maana sana leo.
I'm going to talk to you about the altar of God.
Nitawaambia juu ya madhabahu ya Bwana.
Now, in the 13th chapter that we have read today,
Ile chapitre yake ya 13 yenye tulisoma leo,
we read, I'm going to show you, we're going to go slowly here for a moment,
tutaenda polepole hapa.
that Jesus Christ is the center
Aseme Yesu Kristo
of everything that God has planned.
yeye ndo centre ya kila kitu kenye Mungu alipangilia.
That's the one constant. Everything about Jesus Christ is important.
Kila kitu kenye kiko ndani juu ya Yesu ni cha maana sana.
In that 8th verse we read and emphasized, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Na ile chapitre ambayo tumesoma tunasema Yesu Kristo ni yule yule jana, leo, hata milele.
What I want to show you today in this passage of Scripture,
Yenye napenda niwaambie leo mwa hii verse,
in the 10th verse it says,
mu verse yake ya 10,
we have an altar.
aseme tuko na madhabahu.
I want to talk to you today about the fact that God has given us an altar.
Aseme tunapenda kuongea na nyinyi, Mungu ametupa madhabahu.
He has given us an altar in Jesus Christ.
Ametupa madhabahu ndani ya Yesu Kristo.
And amazing, the book of Hebrews teaches us this lesson,
Na mshangao, kitabu cha Waebrania wanatufunza hii andiko.
that Jesus is the altar.
Yesu ni madhabahu,
And he is the sacrifice of God.
na yeye ndo mwenyewe alikuwa ametolewa,
And what's more, he is the priest.
na tena yeye ni mchungaji.
Now, some people think when they come to one of our churches, they say, where's the altar?
Watu wengine wanapofika kanisani wanauliza, nani kwa madhabahu iko wapi?
It's important to have an altar.
Ni ya maana sana kuwa na madhabahu.
And I'm going to explain to you today
Na nitaenda kuambia leo madhabahu.
what the author of the book of Hebrews was talking about when he says we have an altar.
Aseme nitapenda kuambia ni madhabahu gani yenyewe ilikuwa nasemewa hapa katika Waebrania.
What if I were asking you today, if we were teaching, I would say, what's the purpose of the altar?
Nitapenda kama tungekuwa tunafundisha ningewauliza madhabahu inamaanisha nini?
Why should we read about the altar in the Bible, in the Old Testament, in the New Testament?
Kwa sababu ya nini tungeongea juu ya madhabahu Agano la Kale na Agano Jipya?
What's it for?
Ni ya nini?
Let me tell you very simply today,
Acha nikwambie kitu kepesi leo.
there are two kinds of altars.
Kuna madhabahu mbili.
There is a visible altar, and
Kuna madhabahu ambayo hauoni.
it's an altar that could be in a church. We could make an altar. We could say
Kuna madhabahu ambayo tunaona ni madhabahu ambayo inaweza kuwa ndani ya kanisa.
this is an altar.
Tunasema hii ni madhabahu.
You know, I'm going to tell you that one day
Nitawaambia siku moja,
I was asked to marry my daughter. My daughter and son-in-law were married right here, right here.
aseme siku moja mtoto yangu alikuwa anafanya ndoa kwenye madhabahu
In this room.
mwa hii chumba hii.
My daughter was married here in this church.
Aliolewa mwa hii kanisa hii.
And they wanted to kneel at an altar.
Bali alikuwa anapenda bapige magoti kwenye madhabahu.
So there was a time when the church put an altar right here, a wooden altar.
Kulikuwa muda kanisa ilitia madhabahu hapo.
They have them available in the storeroom.
Bako nazo mwayo depo yapo.
For weddings, they have altars.
Bana madhabahu ya za depo, mdepo wenye wametengeneza juu ya mandoa.
It's made out of wood. And at a certain time in the wedding ceremony, my daughter and my future son-in-law,
Mwenye alikuwa anatarajiwa kuwa mkwe yangu, Bakasimama hapa,
They stood right here. I told them what to say.
nikamwambia nini ya kusema,
They repeated their vows.
bakarudilia ile kilapo,
And then they knelt down at the altar.
bakapiga magoti kwenye madhabahu, tukabaombea,
And we prayed for them. We laid hands upon them and prayed that God would cement that marriage, make it solid.
tukanyorosha mikono juu ya Mungu ataitia ile ndoa iwe nguvu kama vile sima.
We call that the wedding altar.
Tunaita ile ni ndoa ya madhabahu.
Now, there are some places in churches where you can go to a wooden altar and you can dedicate your life to Jesus Christ.
Kuna zingine fasi kanisani unaenda kwenye madhabahu unatoa maisha yako kwa Yesu.
So we can say that there is a visible altar that you can see.
Kuna madhabahu ambayo wewe unaweza kuona kwa macho yako,
But there is also an invisible altar.
na kuna ingine ambayo hauwezi kuona kwa macho yako,
And that invisible altar is Jesus Christ.
na ile yenye hauoni ni Yesu Kristo.
You could, in this, the book in English, it could have the difference in when you say the word altar, you could have the big letter, A, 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 big.
Mukitabu cha Kiingereza, Biblia ya Kiingereza, bakisema madhabahu utaona banatia A ya mkubwa.
Or you could say it in Swahili with a big M above the vowel.
Unaona banatia ile M, ile M, M ya mkubwa.
M. Yeah. Because Jesus Christ is God's altar.
Juu Yesu Kristo ndiyo madhabahu ya Bwana.
And then it says here in the 13th verse,
Na mverse yake ya 13
it says that there is an altar that God has that was made through Jesus Christ.
aseme kuna madhabahu ambayo yenye Mungu alikuwa nayo ilitiliwa ndani ya Yesu.
And he says that's because he was hung on the cross outside of the city of Jerusalem.
Yeye mwe ambaye alitiliwa kwenye msalaba nje ya mji wa Yerusalemu.
And when he died on the cross,
Wakati alipokufa msalabani,
he became God's sacrifice.
akakuwa matoleo ya Mungu.
And then after he was resurrected,
Na wakati alipofufuka
he went to the Father.
akaenda kwa baba yake akasema, Baba,
And he said, Father, I want to be the priest of all of the people.
asema napenda niwe mchungaji wa watu wote.
And he became the high priest
Akakuwa mchungaji mkuu.
who could intercede on behalf of anybody that has a need.
Hauwezi, kila mtu anapata kumuona mwenyewe na mahitaji.
So let me tell you again now, the altar is both visible, it can be visible,
Acha nikwambie tena, madhabahu yanaweza kuwa ya kuona.
and it can be the most important one, the invisible altar.
Ya maana sana ni ile madhabahu yenyewe hauoni kwa macho yako.
Now let me illustrate this today.
Acha nifunue hii kidogo.
I want to illustrate it. You know that I spent more than 30 years in East Africa.
Acha niwapatie mfano wa ya hii. Nimefanya miaka 30 na vitu mu East Africa.
I just met a new friend who is from Kenya.
Na nikutana na ndugu yetu mmoja mwenye anatoka Kenya,
I didn't catch your first name.
Anna Maria.
Anna Maria.
Anna Maria. Anna Maria.
Anna Maria, were you born in Kenya? She was born in Kenya.
Oh, she's a Kenyan.
1950.
1960.
Mnamuona ule dada pale ni Mkenya.
What?
1950.
1950.
50.
1950.
Okay.
She's a Kenyan.
All right, that makes us,
She's a Kenyan. She's a Kenyan lady.
we'll compare notes. That makes us very, we have a lot of things in common.
Nasema ya vinamaanisha tuko na vitu vingi vingine vinafanana.
Because I lived there probably when she was there. We went there in 1967.
Okay, sisi tumeenda kule ilikuwa mu 1967.
So
And I went to Loreto Convent.
I know exactly where that is.
Hallelujah.
I know exactly where that is located, yes, in Nairobi, yeah.
That one is a Kenyan.
She went to a certain school that I know.
Ameenda kwa masomo moja yenyewe anajua.
You see, and our children, all three children, went to a place that was called Rift Valley Academy. Rift Valley Academy is up in the mountains.
Batoto yangu walienda kwa masomo ule yenye wanaita kama Valley Academy, iko kwenye kamlima hivi.
Now, I'm telling you that to say I've had a lot of experience in Africa.
Nimekuwa na experience mingi sana ya Afrika.
And I've studied African culture.
Nikajifunza asili ya Waafrika.
I know how important it is for Africans to have a blood sacrifice.
Najua maana sana ya Muafrika kukuwa na matoleo ya damu.
I can remember when I was doing some missionary work among some people that are called the Maasai. Maasai.
Nakumbuka siku moja tulikuwa tunatoa injili kwa watu wenye wanaitwa Wamasai.
I watched them doing something that was fascinating to me.
Niliangalia vitu vimoja walikuwa wanafanya vitu wenyewe vimoja sikuwa na furaha, sikufurahiwa navyo.
I had never seen anything quite like it in my country.
Sijawahi kuona vitu vile mwinchi yangu.
They told me that they had a priest among the Maasai. They had a priest.
Bakanambia tuna mchungaji hapa katikati ya Wamasai.
I said, oh, that's interesting that you've got your own priest.
Nikasema nafurahi sana mna mchungaji wenu hapa.
What does that priest tell you to do?
Aseme ule mchungaji wenu anawaambia mfanye nini?
I could say all of this to them in Swahili and then listen to them.
Nilikuwa naongea yote Kiswahili na wasikiliza.
And they told me that it was a requirement because that priest told them that they had to kill the very best bull. Do, you know, ng'ombe, do.
Kome. Bakasema aseme wanapashwa ule mchungaji mwambie wanapashwa kuua ile ng'ombe nono sana kuchinja.
Kuchinja. They were going to sacrifice and put that bull, the cow, on an altar.
Okay. Wataenda kuchinja ile ng'ombe nono sana, wanaitia juu ya madhabahu.
And he said, that's the only way that the people can be forgiven of their curse and of their sin is for there to be a blood sacrifice.
Wakawaambia sema ni njia tu ile ya kusamehewa dhambi zenu ni kuchinja ile ng'ombe nono sana ili msamehewe dhambi.
Whoa, and they knew how to make an altar.
Na wanajua kufanya madhabahu mazuri.
They knew exactly what kind of wood to cut
Wanajua makuni gani ya kukata.
and to put it on that altar.
Na wanatia pale kwenye madhabahu.
And then they knew how to put the fire on it
Na wanajua kutia moto pale.
and burn the sacrifice.
Na wanalunguza ile matoleo.
While the priest would say, oh God, forgive the people of their sins.
Na mchungaji atasema, aseme Mungu samehe watu dhambi zao.
You see the blood.
Unaona damu.
You see the blood.
Unaona damu Bwana.
And when you see the blood, you can forgive the people of their sins.
Unapoona damu unaweza kusamehe watu dhambi zao.
Wow, whoa, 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 whoa.
Nikasema wo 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 wo.
I said, Lord, give me wisdom. I've got to talk to these people.
Akasema Mungu nipatie hekima ili niongee na watu.
I need to teach them from the book of Hebrews
Napaswa kuwafundisha kitabu cha Waebrania.
and from the book of Revelation, the whole Bible. I need to tell them that
Niwaambie juu ya Biblia nzima.
they don't need to kill that bull.
Nikawaambia hamstahili kuua mnyama.
They don't need to. They don't need to make a new altar.
Hamstahili kutia madhabahu mapya.
You don't have to have a sacrifice of blood.
Haustahili kutia matoleo ya damu.
And they would say, what do you mean? What do you mean?
Bakaniuliza unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
You mean we don't have to follow the teaching of this priest?
Maana unatuambia tusifate mafundisho ya huyu mchungaji?
I would say, let's sit down and talk about the Bible.
Nikasema mwache tufuate Biblia.
Because the Bible tells us that Jesus Christ
Ndio Biblia inasema Yesu Kristo ndo matoleo.
is the sacrifice. And Jesus Christ is the great priest.
Yesu Kristo na ndo mchungaji mkubwa.
He's the priest over everyone.
Ni mchungaji kuzidi watu wote.
And if you will believe him, you can find that your sins are forgiven.
Na ukimwamini utakutana dhambi zako zimesamehewa na utatiliwa uhuru kutoka laana zako.
And you can be set free from the curse. Hallelujah.
Amen.
Now, I've got good news for you.
Yes.
I've got really good news.
Amen.
The people began to believe that message.
Batu wakaanza amini ile Injili.
And many of them decided to follow Jesus and save their bulls.
Na watu wengi wakaanza kufuata ile mafundisho, wakaanza chunga ng'ombe zao, tusichinje tena ng'ombe zetu.
Before I came home from Africa,
Wakati nilipotoka Afrika na kuja nyumbani,
we said we're going to have a celebration among the Maasai.
nikasema tutafanya sikukuu katikati ya Wamasai.
And we said, if you are a follower of Jesus, we want you to come.
Nikasema kama wewe ni mfuasi wa Yesu napenda uje.
And I said, we will do the slaughtering. We're going to slaughter some goats.
Sasa
We're going to slaughter the goats.
tutachinja mbuzi.
But we don't going to offer them a sacrifice.
Hatutaitoa kwa madhabahu, hatutapaswa kutoa mbuzi.
No, we don't have to offer them a sacrifices. We can celebrate. We're going to celebrate that Jesus Christ is the sacrifice.
Tutafurahi njo, tutasherekea Yesu Kristo ndo matoleo ya dhambi.
Jesus Christ is the altar.
Yesu Kristo ndo madhabahu.
Jesus Christ is the priest.
Yesu Kristo ndo mchungaji mkuu.
And because he has died on the cross
Kwa sababu amekufa kwenye msalaba kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu,
for your sin and my sin, we can be forgiven of our sins.
tunaweza kusamehewa dhambi zetu,
And we can sing like the young people were singing that there's power in the blood of Jesus Christ.
na tunaweza kuimba kama vile waimbaji walivyoimba, sema kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu Kristo.
And that our God, kweli, ni ajabu, he's amazing. Our God is amazing.
Mungu wetu ni wa maajabu. He's amazing God.
Because he has taken care of the sin problem for us.
Yesu yuko pale kwa kujua tatizo ya dhambi zetu.
Tatizo la dhambi.
Ya tatizo ya dhambi.
I want to talk to you today. I've asked the Holy Spirit to guide me. I want to talk to you a little bit more about this, how important it is to believe that Jesus Christ is our sacrifice.
Nimeomba Mungu aniongoze ili nifunze hii kuona kama Yesu Kristo ndo aliyotolewa kwa ajili ya dhambi zetu.
And how important it is for us to know that Jesus is the altar and sacrifice.
Na ya maana sana kujua kama Yesu ndiyo madhabahu ya matoleo ya dhambi.
Now, as I told you, I think I'm more African than I am American. I think so.
Amen. Kama asema najua jinsi ninavyowaambia, mimi najua kama niko Muafrika sana kuzidi hata jinsi niko Marekani.
And I know this.
Na najua hivi.
Some of you have been told that you have been cursed because of the color of your skin.
Wamoja wenu wamewaambia sasa hivi mulilaaniwa kwa sababu ya rangi yenu.
Some of you have been told that there is a curse that is called the curse of Ham. Ham, one of the children of Noah.
What is that?
Ham.
Oh, mnajua Ham, watoto wa Noa.
Yeah.
Asema wamoja wamelaaniwa mwele ile laana ya wale watoto wa Noa.
We're not even
Ham, wanamuita Ham.
going to read the story
Hatupendi kusoma ile historia, ile habari.
because I just want to tell you this much.
Na napenda kuambia hivi.
You are not cursed any more than anyone else.
Aseme amlaaniwi kuzidi watu wengine wote.
All of us, everybody has been cursed with the curse of sin.
Sie bote tumelaaniwa kwa ile dhambi ambayo tumefanya.
The Bible tells us in the book of Romans that you can read in your Bible
Biblia inasema mbiblia yako Mwarumi
that all of us have sinned.
aseme sie bote tumekuwa na dhambi.
We have the curse of sin on us.
Tulikuwa na laana ya dhambi juu yetu.
And we need an altar.
Na tunahitaji madhabahu.
We need an altar. We need a sacrifice.
Tunahitaji matoleo.
We need the help of a priest.
Tunapata msaada wa Yesu Kristo.
And Jesus is everything.
Na Yesu ndio kila kitu.
He is everything.
Ndio kila kitu.
He is the one who was the priest for the people in the first church, the book of Acts.
Ndio mwenye alikuwa mchungaji wa kwanza mkitabu cha Matendo ya Mitume.
You see, when Jesus died on the cross of Calvary,
Unaona, wakati Yesu alikufa kwenye msalaba wa Kalvari,
everything changed.
kila kitu kikabadilika.
Everything changed.
Kila kitu kikabadilika.
And those who were of the Old Testament even.
Na wale wenye walikuwa ndani ya kitabu cha Agano la Kale,
It says when Jesus was killed out, when he was crucified outside of the city,
wakati alipotundikwa kwenye msalaba nje ya mji,
even as our sister was reading, those people in the Old Testament didn't even know about that.
anasema wale watu wa Agano la Kale walikuwa hawajajua hivyo, lakini sisi tunajua hivyo.
But we know about it because we have the Gospels, we have the good news.
Tunajua sababu tuko na habari njema.
We learned that Jesus was crucified.
Tumejifunza kwamba Yesu alisulubiwa, akalia kwenye msalaba, aseme vimekwisha, vimekwisha.
He cried out, it is finished. What was finished? The complete sacrifice for your sins and for my sins.
Ase matoleo ya dhambi zetu imekwisha kwenye msalaba.
There were those in the Old Testament who prophesied about this.
Mwagano la Kale kuna watu wenyewe waliongea kwa ajili ya hivi.
I'm going to ask you to turn today. Pastor gave me an exhortation about the fact that we need to turn to the scripture. Turn, turn. I want you to turn to the book of Deuteronomy.
Napenda tusome Deuteronome, Kutoka, Deuteronome, Kutoka.
No. Mambo ya Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati.
Turn to the book of Deuteronomy in the Old Testament.
Deuteronomy mu Agano la Kale.
You know, I'm a Bible teacher, so I will tell you that you learn the words of the first five books of the Bible.
Aseme lazima kujifunza kwanza vile vitabu vitano vya Musa. Una vile vitabu vitano vya Musa vya kwanza kwanza.
The first five books,
Vile vitabu kwanza vitano vile vya mwanzo.
that's the Sharia
Sheria ya Mungu. Vile vitabu vitano mna sheria za Mungu.
the Torati.
Torati.
You have Genesis.
Muko na Mwanzo.
You have the first book that's called Genesis,
Kitabu cha kwanza ni Mwanzo
Mwanzo, and Exodus, which is Kutoka,
na Kutoka, Exode, Kutoka, Leviticus ni mambo ya nyakati,
Leviticus, yeah,
mambo ya Walawi, mambo ya nyakati ndio. Yeah.
and Numbers, Hesabu, and then Deuteronomy.
Na namba, Hesabu, Deuteronomy.
That's what I want you to turn to today.
Napenda muangalie kule leo.
Before you get to the book of Joshua, you'll find the book in the Bible that is called Deuteronomy.
Haujafika ku Joshua utaingia fasi kwenye kunaandikwa Deuteronomy.
Now many of you are in the English class, and so you're learning now. I hope that you can learn this.
Wengi zenu najua munasoma masomo ya Kiingereza na imani ya kwamba mnajua hii.
There was an Old Testament
Kulikuwa Agano la Kale.
prophet by the name of Joshua. He was a leader, but he was also a spokesman for God.
Kulikuwa mtu mwenye alikuwa ni leader ambaye na alikuwa ni mwongeaji wa Mungu, Joshua.
And his name was Joshua or Joshua.
Yoshua.
You know, that's the name from which we get Jesus even. Jesus' name came from Joshua.
Na jina ya Yesu Kristo imetoka kwa Yoshua.
When the parents of Jesus, when Mary and Joseph gave this name to him, they got it from this man.
Ya wakati walipooana Maria na Yesu na Yusufu walitoa jina kutoka kule kwa Yoshua.
Now, in that book, in the 30th chapter,
Mwa ile chapitre yake ya 30,
in the 30th chapter,
chapitre ya 30, 30, 30, 30.
yeah, makumi tatu, okay, and then in the 19th verse,
Na ya verse yake ya 19, 19.
yeah, okay, and I want somebody to read it quickly.
Nataka mtu mmoja asome.
Read verses 19 and 20, just two verses. Who's got it? Have you got it? Can you read it? Or I can read it.
Nitasoma Kumbukumbu la Torati 30 19 mpaka 20.
Yes. Kumbukumbu la Torati.
Inasema hivi: Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Uzima Amen.
Basi
Chagua. Amen. Yo. Chagua uzima.
chagua uzima ili uwe
Chagua uzima.
Hai.
hai, wewe na uzao wako. 20. Kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na
Kushikamana. Kushikamana.
kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Amen.
Amen.
You see, Joshua was telling his people that there were two things that they needed to know.
Yoshua alikuwa anaambia watu wake kuna vitu viwili lazima mvijue.
One was life
Mmoja ilikuwa ni uzima, wala ingine ilikuwa ni kifo.
or death. He put it, there was also blessing
Na akatia aseme tena mibaraka wala laana.
or curses. The choice is still same today.
Aseme kama vile ni uchaguo wako, ni uchaguzi wako.
Baraka au Laana.
Baraka The curse or blessing.
But, yep. Now, I know something about this
Ninajua kitu kimoja kwa ajili ya hivi.
because I was raised in a family that was cursed by sin.
Nimekomaa mfamilia ambayo ilikuwa na laana ya dhambi.
I saw way too many things that I shouldn't have seen with my eyes.
Nimeona vitu vingi sana ambavyo singeviona kwa macho yangu.
I'll never forget the day that I found my father so drunk with alcohol that he couldn't even make his way into the house.
Nilikuta siku moja baba yangu analewa, analala chini, hata nguvu ya kusimama kuingia mnyumba hana.
He was laying in the grass, and I had to help him get up
Alikuwa analala kwenye gazo nje, kwenye nani, kwenye majani.
and help him to find a place where he could get to the bed.
Nikamnyangula ili afike hata kwenye kitanda.
And as I was doing that,
Wakati nilikuwa nikifanya hivyo,
even though I didn't know how to pray very well, I was saying, oh God, help me never to get to this kind of condition.
hata kama nilikuwa sijawahi kujua kuomba vizuri, lakini nilikuwa naomba Mungu nisaidie nisifike na mie paka hivi kama vile baba jinsi alivyokuwa leo. Amen, amen, amen.
One day I asked my mother, I said, could I have, you know, we have small coins. I said, could I have 25 cents?
Siku moja nikauliza mama yangu, naweza nikapata hata pole makwesi, pole ngorongoro?
She said, we don't have it.
Akaniambia sema hatuna.
I said, where's the money?
Nikauliza pesa ziko wapi?
She said, you ask your father.
Aseme uliza baba yako.
I found out what my father was doing with the money.
Nikagundua sasa, oh, baba yangu mwenyewe alikuwa anafanya na pesa.
He was going to a place where they would play a game that was called poker. Poker. You need to see that.
Poko.
You'll see it on television.
On television, yes.
Poker, poker.
Kuko fasi kwenye wanacheza cheza michezo wanasema wanaita ni poko.
They were playing with cards.
Walikuwa wanacheza na makadi.
They were gambling, gambling.
Wanafanya matombola.
Yeah.
Tombola tunaita tombola ya.
And he didn't make any money. He lost money. He lost our money.
Alikuwa anapoteza pesa pale ku casino pale.
He was bound by that habit and lost.
Alikuwa anafungwa na ile kitu, alikuwa anafungwa.
And my mother had to say, we don't even have enough food.
Mamangu alikuwa anasema mpaka hatuna hata chakula, hatuna hata chakula.
We don't have enough.
Hatuna hata chakula ya kutosha.
Sorry, I can't give you 25 cents.
Asema siwezi kupatia hata ile kingorongoro, sense ya kingorongoro.
Why? Why? It was the curse of sin.
Ilikuwa laana ya dhambi.
Now, I know that I have told you this before,
Najua nimewaambia hivi tena, nitasema tena.
but I'll tell you again. The greatest day of my life
Aseme siku kubwa ya maisha yangu
was when I went to an altar. I went down to an altar.
wakati nilipoenda kwenye madhabahu ya Bwana.
And I said, Jesus, I want to follow you.
Nikasema, Yesu, napenda nikufuate Baba.
Please forgive me of my sins.
Baba, samehe, nisamehe dhambi zangu.
Deliver me from the curse of sin.
Nikomboe na laana ya dhambi.
Have mercy on my dad, my father.
Baba, sikilia baba yangu buluma.
Have mercy on my family.
Nisikilie familia yangu buluma.
You know what I found out? Everything changed with that prayer. With everything changed.
Nikaona katika maombi kila kitu kikabadilika.
Everything changed.
Kila kitu kikabadilika.
The curse was lifted.
Aseme laana,
Now, it wasn't lifted immediately from my father.
aseme haikutokea tu kwa baba yangu kwa ile wakati.
In fact, it was only later that I had the honor of going to my father and saying to him, would you like to find freedom from sin?
Mpaka nikapita namwambia baba, eske wewe unaweza pata ukombozi kutoka katika dhambi?
And when he said yes, we made an altar right there.
Akasema yes. Tukatia pale pale, tukatia madhabahu.
Now, there wasn't a wooden altar. There wasn't a wooden altar. There was not a wooden altar.
Hakukuwa madhabahu ya kuni,
But he was sitting on a bed.
alikuwa kwenye kitanda.
And we can make an altar by a bed.
Tunaweza kutia madhabahu kwenye kitanda.
Anytime we pray, now we can make an altar.
Kila wakati tunapoomba tunaweza kutia madhabahu,
Because Jesus Christ will meet us at that altar.
kwa sababu Yesu Kristo atafika pale kwenye ile madhabahu.
And I saw my God, Jesus Christ, completely transform my father's life.
Nikaona Mungu wangu Yesu Bwana na Mwokozi anabadilisha baba yangu moja kwa moja.
And I saw him give us hope because we could be set free from the curse.
Nikaona ametupatia matumaini Tena ya kutoka katika laana ya dhambi.
So you see,
Naona
it just takes somebody to say, Lord, I look to you. I want you to be my sacrifice.
oh, napenda mtu mmoja aseme ya kwamba Baba, nahitaji wewe uwe sadaka ya dhambi yangu, uwe matoleo ya dhambi yangu.
And once we discover that Jesus is the altar
Tukishagundua ya kwamba Yesu ndio madhabahu
and the sacrifice, then we can accept the fact that he has been interceding for us.
na matoleo ya dhambi, na ndio tutaona ya kwamba yeye ndio muombaji wetu mwenye yuko anatuombea.
And we ask him to come down into this place today.
Tutamuita leo aje hapa chini leo.
He knows how many of you are suffering from the curse of sin.
Anajua watu wangapi wenye wako chini ya laana ya dhambi.
And I can tell you today that once we accept Jesus Christ,
Wakati tunapopokea Yesu Kristo
then we can go to him and say, I offer my life as a sacrifice to you
na tunaweza tukaenda sasa kwenye yeye kusema tunatoa maisha yangu kwako kama vile matoleo,
so that I can pray for other people and that I can believe that my family will be followers of Jesus.
ili niombee na mimi watu wengine, ili niamini ya kwamba na familia yangu watakuwa wanafunzi wa Yesu,
And that daily I can be a witness and give praise to God.
ili nitakuwa kila siku nitakuwa shahidi wa kupatia Bwana utukufu, sifa na utukufu.
Pastor, this is what we're going to do today.
Hii ndio tutafanya, pastor.
I'm going to ask if anybody would like to come to an altar.
Tutauliza kama kuko mtu mwenye anahitaji kuja kwenye madhabahu ya Bwana.
I just feel impressed to do something that we've never done before.
Tutafanya kitu yenye hatujawahi kufanya kwanza.
You take a few chairs, and if somebody wants to come and kneel at an altar,
Kuna kama kuko mtu mwenye anahitaji kuja kwenye madhabahu, tutafanya kitu cha mpya leo kenye hatujafanyaka.
we're going to make an altar here.
Tutafanya madhabahu hapa.
And I don't want anyone to feel ashamed.
Sipendi mtu asikie haya.
Don't feel ashamed. All of us need an altar.
Msisikie haya.
We all do.
Sie wote tunahitaji, sie wote ni watenda dhambi, tuna laana ya dhambi.
Whoever would like to have prayer today,
Mwenye anahitaji maombi leo,
maybe you would say, I'm sick and tired of the curse.
au unaweza kusema sasa nishachoka na hizi laana, hizi dhambi zinanisumbua.
I know that there is the curse,
Najua ya kwamba kuna laana,
but I'm going to be set free.
lakini mimi napenda leo niwe huru.
And I'm going to be set free so that I can worship God from the depths of my heart.
Napenda niwe huru ili nimfuate Yesu kupitia moyo wangu.
Let's pray.
Tuombe.
You guys lead us in prayer. Come,
Baba, tuonekanie tena, tuonekanie Mfalme, tunakuita El Shaddai, tunakuita Baba kupitia mahubiri ya leo Baba, mahubiri ya laana ya dhambi Bwana, ambao tumefungwa miaka mingi, tumefungwa katika mahubiri Baba, katika laana za dhambi Baba. Mambo mengi tunayatenda bila kujua, mengine tunatenda tunajua. Mfalme, tunaomba, tunakuja mbele zako, tuhurumie Baba, hurumia kanisa nzima, hurumia kundi nzima, hurumia kila mmoja mwenye kwa hapa Baba na mwenye haiko hapa, hurumia Bwana. Baba, tunaomba tena utusamee Baba, umesema yote msalabani yamekwisha Bwana, yamekwisha. Laana zetu zimetundikwa msalabani zikakwisha, dhambi zikakwisha. Ulikubali kuteswa Baba na kukubali Baba kutemewa mate kwa ajili ya hii kundi ambayo iko hapa jioni ya leo. Ulikubali kudharaulika Baba kwa ajili Baba, kwa ajili yetu Baba, ulikubali Baba kutundikwa mkuki mbavuni kwa ajili yetu Mfalme. Ndio maana tena Baba, kwa muda huu na kwa saa hizi Baba, tunaomba tena utuonekanie Baba, ututoe katika Baba, katika laana za dhambi, laana za kifamilia Bwana, laana za kifamilia zinatusumbua Baba, zinaturudisha nyuma kila siku, lakini kwa muda huu na kwa saa hizi Baba, tunaamini ya kwamba leo Baba yote yamekwisha Baba, acha leo yote ikwishe Baba, kama ulivyosema msalabani ya kwamba Baba yote yamekwisha Baba, roho zetu tuzitie mikononi mwako Mfalme Baba, tunaomba Baba, Baba jioni ya leo Mfalme Baba, tutakase tena kama vile wewe ulivyojitoa kama vile sadaka Baba, matoleo ya dhambi. Acha jioni ya leo Bwana uonekane tena. Yesu, tunasema asante kupitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tukiomba haya. Amen.
Amen.
Kwa hiyo mfano ambayo mchungaji ametia hapa, misionari ametia ya madhabahu, kama jinsi alivyotuambia madhabahu Madhabahu ni Yesu Kristo, ndio madhabahu ambayo hatuwezi kuona kwa macho yetu. Watu wengi wanafikiria madhabahu tu ni hii ambayo kwenye pasta anasimama. Kumbe madhabahu ni Yesu, ndio madhabahu. Madhabahu makuu, madhabahu kubwa ni madhabahu ya Yesu Kristo ambao mwenye amefanyika, amechinjwa, amekubalika kudharaulika kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kwa jioni ya leo ninakuja nikutangazia hii habari ya kwamba ni Yesu ndiyo mwenyewe ametolewa kwa ajili ya dhambi ya wanadamu. Na Yesu alikubali msalabani, alichukua laana yako na dhambi zako zote kwenye msalaba, akasema ya kwamba Bwana, yote kwanza sasa yamekwisha. Nakuja nikukumbushe ya kwamba, kumbuka ya kwamba maisha ambayo ulikuwa naishi ndani ambayo hakumpendeza Yesu ni laana ya dhambi ambayo ulikuwa naishi ndani bila kujua. Watu wengi wanaishi maisha ya dhambi kwa kupakala dhambi mafuta bila kujua. Unakuja kujigundua mpaka watu wakuambia. Hauwezi kujigundua, ni neema. Na kama hawakuambia kwamba unaishi katika maisha ya laana, ndugu, unaishi katika maisha ambayo haifai. Lakini leo mtumishi wa Bwana amekuja kukujulisha na kukukumbusha tena ya kwamba maisha ambayo unaishi ni Yesu tu peke yake anaweza akakufanya tena uwe huru. Ndio maana nakusihi kwa muda huu, kwa saa hizi, kama uko hapa unajua maisha ambayo ulikuwa unaishi ndani, maisha ya laana, maisha ya dhambi, laana za vizazi ambavyo vinatusumbua sana sana kwenye tulitoka, tuna maisha ya vizazi, malaana za vizazi ambao kwenye tulitoka tunaishi ndani ya chini ya laana ya vizazi bila kujua. Unakuta uko ilo sawa, bado haujui yako kitu, lakini unaishi chini ya maisha ya laana ya vizazi vyako. Leo ni siku yako ya kukata ile maisha ya laana na kukaribisha hapa kwenye madhabahu ya Bwana jioni ya leo. Njoo wewe mwenyewe uko hapa, njoo kaka, dada, njoo. Mimi nakaa chini, njoo, tunakuita ya kwamba tukate ile laana za kizazi. Kuna vitu vingi unajikuta unafanya, unakuta umeshafanya hukujua. Kuna vitu vingi sana, kuna vitu vingi sana unajikuta umeshafanya hukujua. Ndio maana nakusihi wewe mwenyewe uko hapa, wewe mwenyewe uko hapa, njoo. Njoo tukate ile makamba za laana. Njoo dada, kaka, baba mwenye uko hapa mwenzangu, njoo tukate zile kamba, njoo tukate zile kamba. Nitawapatia mfano mmoja. Wakati nilipokuwa niko kijana, nilikuwa kijana, nina miaka 20, 25. Nilikuwa na laana ambayo ilikuwa inanisumbua, ambayo nilikuwa sijui. Nilikuwa nimeshabatizwa, nilikuwa naenda kanisani, lakini nilikuwa natembea na laana ambayo mimi nilikuwa sijui. Nilikuwa na laana, ile laana ya damu ya ujana ambayo ilikuwa inanisumbua. Nilikuwa nafanya nikienda kutongoza mwanamke, na nikishamtongoza tu, nikishamwona ni ashanipenda, namuona zamani macho yangu anakuwa mbaya, napenda mwingine. Akishanipenda tu, Yesu mtu asinipende. Ila akinipenda tu ndio namuona sana kwa mbaya. Wakati nilikuwa namtafuta, nilikuwa naenda nyuma ya nyumba yake kila saa, nyuma ya nyumba yako sioni kama ni mbaya, lakini akishakubali tu ya kwamba nakupenda. Na ile siku mbili naanza na huyu, hata ninuka mwingine, hata huyu anafanana hivi. Naanza mimi ndio mimi naanza create, mimi ndio naanza umba vitu. Laana ambayo inanisumbua, ilikuwa inanisumbua sana. Laana inanisumbua. Nikaenda kuomba Mungu, nikaanza kuomba Mungu, Baba, kama ile laana itanisumbua ya hivi, sitafika, sitaoaka. Hii ni laana kubwa hii ya kifamilia, sitaoa. Kama ni hivi nitaendelea endelea hivi, yani nitakuwa niko huku nikipenda huyu huyu, huyu anakuwa mbaya, napenda huyu anakuwa mbaya, napenda huyu anakuwa mbaya. Sitaoa baba, ni laana. Ilibidi nilikaa chini, wachungaji kuniombea, sema wewe kijana, mpaka wakanipanga jina, walinipanga jina, aseme wewe kijana una ulimi wa mbwa, ulimi ya mbwa, utakuwa na mwanamke bangapi Mchungaji mmoja akasema, kama simwambie huyu John kwenye madhabahu. Ameniambia mke wangu na yeye wakati ya kuwa ameniambia siku moja alikuwa bado sijamuoa, nafikiri kwa sijamuoa. Wakaniambia kwenye madhabahu, na pale kwenye madhabahu anaambia kijana njoo, njoo. Kijana njoo hapa. Wewe kijana una ulimi wa mbwa ambao unakusumbua miaka mingi. Kama ulimi wa mbwa uache hautaoa. Hata mke wako na atakia kwa mbaya kwako. Oh. Niakia gundua laana ya kizazi inanifuata. Kwenye madhabahu ndo ile siri ilitolewa, sema ulimi wa mbwa kama hauachi. Oh, nikasema oh Baba, Baba nisamehe, Baba nitakase. Toka siku ile ambayo nimetamka kwamba Baba nisamehe, Baba unihurumie, toka siku ile mpaka leo ninashuhudia Mungu mbele ya Mungu. Toka siku ile. Ndio maana nakwambia hakuna kenye Mungu hawezi, hakuna kenye Yesu hawezi. Yesu anaweza kila kitu. Hakuna kenye Yesu hawezi. Wewe mwenyewe uko hapa, njoo kwa Yesu. Njoo tukate ile kamba, ile madhabahu. Tukate kwenye madhabahu, anatia vitu kwenye madhabahu, njoo tukate. Haujui maisha unaishi ndani sio maisha yako. Uko na maisha mazuri, lakini unakuja kugundua kila wakati, oh, nishaanguka tena muzani. Oh, nishaanguka muzani. Hata kama siku ile wametufundisha ya kwamba wakauliza, aseme Petro akauliza Yesu, sasa mtu baba, ndugu akinikosea saba mara saba, akinikosea mara saba nimsamehe mara ngapi usiku? Aseme saba ni kidogo, 7 mara 70. Sasa tuendelee. Paulo akasema sasa kwa sababu ya neema iko, tuendelee kutenda dhambi baba? Hapana, sio kuendelea kutenda dhambi kwa sababu ya neema. Lakini ninachokusihi, neema iko, njoo kwa Yesu tukate ile laana, njoo ile dhambi tukate ile dhambi. Wewe mwenyewe uko hapa, ninakusihi wewe mwenyewe uko hapa, njoo, njoo kwa Yesu usamehewe dhambi. Na kupatia mfano wangu wa kwamba maisha yangu ya ujana, maisha ya ujana imenidanganya, nikafikiria kwamba ndo yote hii hapa, ndo yote. Kumbe nilikuwa tu niko mjinga, nilikuwa sijui. Nilikuwa najiona ya kwamba mimi naweza kila kitu. Oh, niko na sura nzuri. Oh, niko kijana, niko hivi, niko hivi. Laana ya uzazi kwa inanifuata. Na kusii, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu ndugu, njoo kwa Yesu tukate zile kamba za laana. Njoo kwa Yesu wewe mwenyewe uko hapa. Njoo kwa Yesu wewe mwenyewe uko hapa, njoo tukate kamba za kizazi. Kuna kamba za kizazi. Watu wengi wanaishi na makamba ya kizazi. Unakuja kuta mtu baba alikuwa anakunywa pombe, mama anakunywa pombe, kaka anakunywa pombe, tudogo anakunywa pombe, nani anakunywa pombe. Inakuwa ni kizazi. Unakuwa huyu anavuta sigareti, huyu anavuta sigareti, huyu anavuta sigara. Watu familia nzima, huyu ana vape, huyu ana vape, huyu ana vape, familia nzima ina vape. Ni kamba laana ya kizazi inawasumbua watu wengi, laana ya kizazi. Karibu sana, njoo tukate zile kamba. Karibu tukate zile kamba. Karibu, karibu kwa Yesu. Karibu kwa Yesu tukate zile kamba. Mwambie Mungu yuko hapa. Neema bado yuko hapa. Ninakuita bado neema yuko hapa ndugu, mwenye yuko hapa. Neema bado ngali hapa. Usitie moyo kwa mgumu, njoo. Acha kutia moyo mgumu. Ukitia mgumu roho kwa mgumu wako, kuya kwa Yesu. Acha kukazakaza roho, acha kufunga roho. Acha kufunga roho ndugu mwenye uko hapa. Njoo kwa Yesu tuombe pamoja. Laana haitakuachililia, haitakuacha na amani, haitakuacha na amani. Njoo kwa Yesu, itakudanganya, itakwambia wewe unafaa, itakwambia wewe unastahili, itakwambia wewe ni wa mzuri, itakwambia unaona jinsi uko na matae, uko na nini, na hii siku kuisha kuya hiyo mafuta ya kugeuka, utageuka, utajipakala yeye kwa mzuri, mafuta itakudanganya. Lakini njoo kwa Yesu. Ninakusihi njoo kwa Yesu. Karibu sana mama, asante sana, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Wewe mwenyewe uko hapo, usishite. Usishite ndugu, nakusihi, usishite. Usishite, njoo kwa Yesu, usishite. Usishite. Karibu sana mama, karibu. Mungu akubariki dada, Mungu akubariki. Usishite, njoo.
Acha kushita, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu ndugu. Njoo kwa Yesu ndugu mwenye uko hapa, njoo kwa Yesu. Wewe mwenye uko hapa, njoo kwa Yesu. Yesu yuko hapa nakuita bado. Bado muda ungali mwingi. Ninakuwa na muda mrefu ya kwamba nikuite, njoo kwa Yesu, bado Yesu angali hapa. Niliishi maisha ambayo ulikuwa naishi. Mimi nimeyaishi sana. Nimeishi maisha bila Yesu, sijui ningekuwa wapi leo. Bila Yesu sijui kama ningekuwa nimeshakufa leo, kwa sababu nilikuwa mambo mengi. Nilikuwa mambo mengi sana. Lakini ninachokuambia kwamba Yesu amenitoa kwa ile maisha. Nilikuwa nafikiria kwamba aseme yo ya mimi naweza. Nilikuwa nafikiria mimi naweza. Kumbe kwa Yesu tu ndio kuna msaada. Kwa Yesu tu ndio kuna ondoleo ya dhambi. Kwa Yesu tu ndio kuna wokovu. Kwa Yesu tu ndio kuna vyote. Ninakusihi njoo. Ninakusihi. Ninakusihi, bado nakupatia muda. Bado nakupatia muda, njoo. Bado nakupatia muda. Bado nakupatia muda, njoo. Bado nakupatia muda. Kata zile kamba za kifamilia zinakufatafata. Kamba za kifamilia zinakufuata, zinakusumbua. Kamba zinakufuata. Mimi wamefika babu niambia ile kizazi ndio vile vile vinakuwaka. Ile familia ndio vile vile. Walinijua sasa kwa ile familia, ile familia ile. Ndio vile vile kisi wanakuwa wale watu, wanakuwa vile. Mpaka wanaanza ambia watu waseme mkipenda kiana atakuchezea tu kisha kuacha. Ilikuwa ni vile tu vyao, achana na mali, achana. Na kusii, nakwambia leo na kusii. Njoo kwa Yesu tumalizane hivi vitu. Njoo. Leo ni siku hii, neema imefika leo. Ile imefika ukata zile kamba, hata tuzikate. Karibu kwa Yesu, wewe mwenyewe uko hapa. Karibu kwa Yesu. Karibu kwa Yesu. Karibu kwa Yesu ndugu. Kaka mwenyewe uko hapa. Ninakamata muda mrefu kuita watu tu. Ninajua watu wengi sana wanaishi ndani ya maisha. Watu wengi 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 ndio wanaishi ndani ya maisha. Ninafurahi sana kuona watoto yangu nao wanakuja hapa. Nafurahi sana juu kila siku wanawaambia msikuwe na maisha ambayo mimi nilikuwa ndani. Nawaambia kila siku hao wanawaambia ile maisha ambayo mimi nimeishi nimepitia, sipendi na ninyi muipitie. Sipendi ile maisha kupitia ile maisha ambayo mimi nimepitia ndani. Ilikuwa ni maisha machafu sana. Nilikuwa nafikiria mimi niko kila kitu. Mimi niko kila kitu. Kumbe nilikuwa ni maisha ilikuwa inadanganya. Hao wanajua, hao wanakuambia watoto, maombi yenu msiku na mchana, msikuwe na maisha ambayo mimi nilikuwa ndani, kwa maisha mabaya sana. Karibu kwa Yesu. Karibu kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, njoo. Njoo kwa Yesu. Karibu kwa Yesu, karibu kwa Yesu. Mwenye uko hapa, nakukaribisha. Kama kuna mtu, asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Amen. Amen. Tutaombea babatu. Tutaombea babatu. Mutarudilia maneno ambayo nitasema, kisha nitaalika watumishi wa Bwana. Nitaalika watumishi wa Bwana. Mnaona ule mwenyewe kule nyuma, ule anakuwa ni bishop mwenyewe kule nyuma. So mnaona kule kule anakalaka. Mnaona Dennis ule yuko kule nyuma. That one is a man of God, is a pastor. Mnamuona sana anakalaka kule? Jua kupenda Yesu sana. Mnaona yeye ni mchungaji. Lakini kila siku every day is there by the camera. You saw? Kila siku yuko pale kwenye kamera. Ni bishop. Mnamuonaga? Yes. Nitamwalika naye leo hapa atatuombea. Lakini mtarudilia. Pastor Dennis, I welcome you to come forward. We want to pray for these people, but before we pray for these people, they're going to repeat what I am going to tell them. They're going to repeat. Mtarudilia. You're going to stand here, man of God. You're going to stand here, man of God. We're going to pray for these people.
But I will ask them, I will tell them, they're going to repeat what I am going to tell them. Mtarudilia tu wenye nitasema. Mtasema Mungu Baba na Yesu Kristo, tunajua ya kwamba wewe ndiyo madhabahu ambayo ilitolewa kwa ajili ya dhambi na kwa ajili ya laana zetu. Kuanza leo, kuanza sasa, Baba, ninakata ile kitofu ya laana ya kizazi changu. Ninakata ile kamba ya dhambi ambayo inanifuata kila siku, ninaikata katika jina la Yesu Kristo. Kuanza sasa ninaanza maisha mapya. Kuanza sasa nitakuwa wako leo mpaka milele. Amen. We're gonna pray for these people, men of God. Tutawaombea. We're gonna pray for you. Tutawaombea. Tutawaombea.
Pray
We're gonna pray for you. We're gonna pray for you.
Heavenly Father, Heavenly Father, we thank you
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
that we can come to you and know that you receive us.
Baba, nimekata hizi kamba.
We thank you, Father, that if we confess Jesus, you give us the right to be your children.
Nimezikata hizi kamba za kifamilia. Nakata hizi kamba za kifamilia, nakata hizi kamba za kifamilia, nakata hizi kamba za kifamilia, nakata hizi kamba za kifamilia.
You give us the right to be in your family. You give us an inheritance through Jesus Christ.
Yes.
I thank you, Father, that we have an altar that we can come to in Jesus Christ.
Nakata hizi kamba, nakata hizi kamba. Yes. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
I thank you, Father, that we have a sacrifice that is sufficient to cover all of our sins.
Yes. Yes. Nakata hizi kamba za kifamilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo.
I thank you, Father, that we can enter into eternity and we know that we will spend eternity with you.
Kata kamba na zikata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
I thank you, Lord, for everlasting life.
Baba samehe, Baba samehe, Baba kubali tena, kubali Baba, kubali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
And Father, we pray against the forces of darkness that come against your kingdom, the forces of darkness that try to hold on to these people.
Kata hizi kamba, nazikata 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 hizi kamba, nakata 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 hizi kamba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo nakata hizi kamba, nakata katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Father, we are walking in the light. Thank you for your light. Thank you for your love. Thank you, Father, for all that you are giving us. And we thank you, Lord, that we can work in your kingdom, that we can store up for ourselves treasures in heaven, so that when we stand before you, Lord, we can fall at your feet and offer all the wealth that we've earned for you, a small piece that we can give you from all that you have given us.
Toka! Nakata hizi kamba za kitofu, kitofu ya wazazi nakata, kitofu ya wazazi wako nakata, nakata kitofu yote nakata, kamba za vitofu nakata, nakata hizi kamba katika jina la Yesu Kristo nazikata. Nakata hizi kamba za vizazi, nakata hizi kamba za vitofu ya wazazi nakata. Kwanza sasa mnakuwa wapya, kwanza sasa mnakuwa wapya, pokea tena. Nakata hizi kamba zile laana za kizazi nazikata katika jina la Yesu Kristo. Nazikata hizi kamba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, katika jina la Yesu Kristo. Nakata hizi kamba, nakata hizi kamba za vizazi, nakata hizi kamba za vizazi, nakata hizi kamba za vizazi, nazikata kamba za vizazi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Toka wewe kizazi, toka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante Bwana, sifa na heshima zikurudilie kupitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, nikiomba haya. Amen. Amen. Yes. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe tena. Nilifurahiwa sana hii mahubiri ni mahubiri mazito ambayo mimi nimeishi ndani. Hii mahubiri nimeishi ndani. Hii mahubiri nimeishi ndani. Nipenda kuambia kwamba Mfamilia yangu yote, mfamilia yangu, familia yangu yote utakuta mimi tu ndo nimechomoka ndani nikachomoka. Mimi tu niko naombea familia yangu usiku na mchana, mimi tu ndo nilichomoka. Wenye wanajua histoire yetu sisi balenga ni watu wa ajabu, baba tuita ba aseme bako tupanga majina zimoya kule kwetu kule. Yaani tuko watu tu wenyewe wako tu babarobaro wa kupigana pigana, watu wenyewe kukiwa nasikilika, hatusikilikaki. Tunakuwa tu watu kupigana pigana tu. Mafuyofuyo tu ndio inakuwa yetu hii kabila yangu, hii kabila hii nyumba sana sana nyumba yangu. Mubaya mpaka nakuwa nasema Mungu badilisha. Siku nitaenda kule mpaka siku nitafika nitasemaka Mungu umefanya kazi. Niko mtu wa kabila mbaya sana. Balenga kwa na bambia kwa hapa batukana kabila mbaya. Lakini mie tu nilichomoka, nikachomoka tu. Kama sio neema ni nini? Neema nilichomoka kuchomoka. Ndio maana nakwambia mkipata mahubiri kama vile haya usishite shite. Kama mimi nimechomoka ndani na wewe utachomoka tu. Yes, kama mimi nimechomoka na wewe utachomoka tu. Yeah. Ndio maana amen.
I just say something to you and to everybody here. Use the red one. Red. It's okay. Yeah, I feel led of the Holy Spirit here right now. What Pastor has just said has brought tears to my eyes because he has just told us that he's the only member of his family who has found the baraka, the blessing instead of the curse of sin. Now, I resonate with that because I've got family members that still don't know Jesus Christ. They don't know Jesus. And if you are that way, I want you to just raise your hand where you are, where you say, there are people that I know in my family that don't know Jesus Christ.
Kama uko pale unajua kwenye familia yako batu bina bajui Yesu Kristo, kama uko hapo tupashe mikono tujue bangapi wenye mfamilia yako wenye hawajui hata Yesu Kristo.
Okay, we're going to pray.
Tunaombea watu wa familia zenu.
Bwana Yesu, wewe umeona mikono sasa Bwana.
Bataombea watu wa familia. Yes.
Umeona moyo wa mchungaji.
Asante.
Bwana, ni neema yako tu ya kwamba tumepata kujua ya kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi na twaweza kuwa na ukombozi. Kwa hiyo Bwana, tunawaombea wale wote ambao wamepotea. Ni watu wema, wanaweza hata kuwa na matendo mazuri, lakini hawajamfahamu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunawaombea leo. Na tunajifunza ya kwamba wewe ndiye kuhani mkuu na sisi ni wasaidizi wako, tunafanya pamoja na wewe.
Yes.
Kwa hiyo tunaomba katika imani yako Bwana, ya kwamba wale watu ambao ni wanachama wa jamii, tunawaombea kwa upendo wa Bwana Yesu Kristo waokoke, waokoke kweli kwa ukweli wa Bwana Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Tunaomba katika jina lako takatifu. Amen.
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 Amen. Amen. Yes, tunafika mwisho, tunatoa sadaka zetu. We gonna give our offering very fast, fast, and then we gonna close the service. The ushers, the ushers, you're gonna see the basket of offering is.